Hiyo hapa tunapeleka miili hospitali kwa ajili ya kuhifadhiwa. Pole sana.
Hii ni huzuni kubwa sana, ni jambo lisiloelezeka hata kidogo, tena linaumiza sana. Ni kwamba Manyanya ametoka sehemu ambapo alikuwa na mawazo sana, ameenda sehemu ambayo siku zote huwa anatulia hapo kuweza walau kutazama huku na huku ili kusudi kuweza kutuliza mawazo. Ni baada ya kupata taarifa kwamba hawezi au hana uwezo wa kuweza kutungisha mimba, lakini tumaini lake lote lipo kwa Matilda pamoja na mtoto wake. Lakini shida inakuja pale ambapo anapofika nyumbani, anaambiwa kwamba mama pamoja na mtoto wamefariki. Na kibaya zaidi ni kwamba wanafariki wakati ambao alikuwa hafahamu tatizo ni nini, kwamba aidha walikuwa wanaumwa au shida ni nini. Hasa cha kusikitisha zaidi kwa sisi watazamaji ambao tunatazama movie hii, cha kwanza, Matilda tumeweza kumtazama kuanzia episode ya kwanza hadi hii ya 146. Ni kitu ambacho tunamjua sana na mashabiki wengi walikuwa wanampenda sana, lakini akajifungua mtoto. Lakini mbaya zaidi ni kwamba Manyanya pia ilikuwa ni tegemeo lake baada ya muda mrefu. Sasa kitu ambacho kinatuhuzunisha sana sisi watazamaji na hasira nyingi sana, ambazo hasira hizo tunatamani walau tungepata nafasi ya kuweza kumkamata huyu ambaye ni Kathe, tuweze kumpiga piga piga vibaya sana. Huyu Kathe ndiye aliyesababisha kifo cha Matilda pamoja na mtoto wake. Yeye ndiye aliyesababisha. Sasa je, anachokitaka ni nini? Kwa sababu tumeweza kuona kwamba aliweza kufanya mapenzi na mganga, lakini mwisho wa siku akamrekodi, huku lengo lake akihitaji aweze kuzivujisha zile video au yule mganga aweze kuhakikisha anatoa maisha ya Matilda pamoja na mtoto wake. Sasa hapa issue ipoje? Je, ameweza kuagizwa? Je, huu mchezo na Vai yupo? Amehusika Vai au kuna nini? Hii ni kazi kubwa sana. Hapa nasema ni pamoto sana, kwa sababu ukijaribu kutazama ni kwamba hata Violet aliwahi kumwambia Matilda kwamba hatokaa amsamehe au akalie kimya swala hili, lazima atafanya jambo. Lakini pia kulikuwa kuna ugomvi kati ya huyu ambaye ni Kathe pamoja na Matilda. Hapa kulikuwa kuna ugomvi na kumbuka kabisa aliweza kuagizwa pete aweze kuileta kwa huku. Lakini pia moja kati ya ndoto kubwa sana pia za Kathe ni kuweza kuolewa na Manyanya. Alikuwa anampenda sana, lakini hii sio sababu ya kuweza kupoteza maisha ya mtoto ambaye hana kosa, lakini pia Matilda ambaye pia alikuwa ni binti mzuri sana anamuua. Sawa, hii ni kuigiza, lakini haya mambo yanatokea katika ulimwengu. Sasa mambo ni hatari sana. Nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Bila shaka wewe ndio kama miongoni mwa watu ambao umeumizwa sana na swala hili, basi usisite kutuambia kwenye comment hapo chini, dondosha maoni yako hapo, tuambie kwenye comment taarifa hizi umezipokeaje juu ya kifo cha Matilda. Ulitegemea au imetokea ghafla? Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha niweze kukualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa nikikufahamisha vitu vingi. Kitu cha msingi ni kwamba nitakufahamisha juu ya kile ambacho kinachoendelea, hasa nikikuweka wazi namna jinsi mambo yanavyoenda na kipi kitakachotokea na lipi litakwenda kutokea. Sasa moja kwa moja tukianza, tumeweza kuanza na taarifa za Manyanya kuweza kupokea taarifa kuhusiana na jinsi ambavyo kwamba hawezi kutungisha mimba. Sasa ukijaribu kutazama ni kwamba kwa moja kwa moja kwa picha tuliyoipata, hii ni kazi ambayo alikuwa huyu mganga amepewa na Kathe. Kathe ndiye alikuwa amemwagiza. Kwa hivyo Manyanya yupo vizuri kabisa, ana nguvu na anaweza kutungisha mimba, lakini Kathe kamwagiza mganga aweze kufanikisha swala hili, aweze kuhakikisha anamwambia hivi Manyanya. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni kazi moja ya kazi ambayo ameweza kuifanya kwa lengo moja tu, ili kusudi video za huyu dokta ambaye alifanya mapenzi na Kathe zisiweze kupostiwa. Sasa issue inapokuja kwamba Manyanya anapopata taarifa hizo, sawa, kajikaza kama mwanaume, wakati pale asingeweza kudondosha machozi, Lakini tumeweza kuona ameelekea kule sehemu ambapo aliwahi kuelekea kule ambapo huwa anaenda mlimani kule, ambapo huwa akifika pale anakuwa na mawazo sana ile sehemu. Akifika pale mara ya mwisho tuliweza kumuona wakati alipopata taarifa za wakati huyu Vai amepata ujauzito au amefanya mapenzi na wale wanaume bodaboda, alielekea kule. Sasa mmoja katika hii issue pia kaelekea kule, kaumizwa sana, kaumia sana na machozi mengi sana Manyanya, ama hakika ameumia sana. Sasa issue nyingine ni kwamba tumeweza kuona pia hapo kuna kitu kingine hapo kwa upande wa Mr. hapa kwa upande wa Lwatan Kavumba. Lwatan Kavumba bana kafika pale kamtekenya yule mdada, katikisika kabisa kiuno. Mwisho wa siku mdada kakasirika juu ya swala lile. Kilichofuata ni kwamba kamwambia amkome kabisa, lakini Mr. Kavumba pale alikuwa hana dakika za kupoteza, akaona ni vizuri ahakikishe anambaka. Kafanya vile kwa sababu ya jinsi ambavyo kama angemwacha basi huenda zingekuwa dharau nyingi sana. Lakini hasa je, itakuwaje? Je, yule binti itakuwaje? Hapo ni hatari zaidi. Kavumba kaja tena kijijini, kawa na tabia zile zile za ufuska, bila shaka mnaelewa. Sasa hapo mambo ni moto, lakini pia nikujuze tu kwamba tamthilia hii inaelekea ukingoni ukingoni, yani inaelekea mwisho mwisho, ndio maana ina maumivu makali, lakini mwisho wa siku, mwisho wa yote itakuwa ni furaha nzuri na furaha kubwa sana, japokuwa inaumiza sana hii movie, inaumiza kinoma noma, yani asikwambie mtu, inaumiza sana, inaumiza sana. Na imani kubwa unajifunza vitu vingi sana kupitia movie hii. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini pia huku nyumbani kwa Mudi Muzungu napo pia mambo ni mazito sana, mambo ni magumu. Debora akakataa kabisa kuweza kuondoka, anachokitaka aweze kubaki hapo, aweze kuishi na Mudi Muzungu muda mrefu. Sasa Manyanya alipokuwa kule alipigiwa simu na jirani. Jirani alimpigia simu kwa sababu alitaka kujua ni kipi kinachoendelea humu ndani, lakini Manyanya kwa kuwa alikuwa hajui, basi aliweza kukata ile simu na kuweza kuzima simu kwa sababu alikuwa hajui ni kipi kinachoendelea, lakini pia alikuwa na mawazo mengi sana. Sasa kakata simu sio kwa sababu ya hili swala, kakata simu kwa sababu ya jinsi ambavyo alikuwa na mawazo sana juu ya ile alivyoambiwa kwamba hana uwezo wa kutungisha mimba. Sasa Manyanya wakati anarudi huku, jirani anamwambia kwamba najua ujapokuwa ulizima simu, lakini najua hali yako, lakini jitahidi utulie kidogo. Sasa hiyo issue inapotokea ni kwamba Manyanya pia anakuwa haelewi kinachoendelea. Mbaya zaidi anakuja kuona kwamba hapo kumbe kuna msiba, mtoto amefariki pamoja na Matilda. Sasa waliohusika kwenye kifo cha huyo mtoto ni mganga mwenyewe ambaye siku zote wamekuwa wakimtumia huyo mganga, kwa hivyo inakuwa ni rahisi. Sasa kitu cha msingi ni kwamba hapo kuna cha kujifunza kwamba haitakiwi uzoee kutibiwa kwenye hospitali moja, usiwe na mganga wako anayekujua. Majirani au ndugu wa karibu wanaweza kumtumia huyo mganga kuweza kukuathiri. Sasa ni kwamba Matilda na mtoto wameenda kucheki afya. Kibaya zaidi mganga akapewa kazi. Sasa issue inakuja ndo hivyo, kawawekea dawa ambazo zimeweza kuwaumiza na kuweza kuwapoteza kwenye uso wa dunia, kitu ambacho kinahuzunisha sana. Leo sitaki kusema mengi kwa sababu mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nimeumia sana, kwa sababu mganga ndiye aliyehusika kwenye hiki kifo, lakini pia ukija kutazama ni kwamba inahuzunisha sana na inaumiza sana. Niseme sina ziada, hii ni Bongo Movie Network, lakini nikwambie tu kwamba tunaendelea kuenjoy. Hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo, lakini pia usisite kudondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwenye comment kwa upande wako umesikia au umepatwa na hali gani juu ya taarifa hizi. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing.
Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Manyanya hana uwezo wa kutungisha mimba. Hii inachosha kabisa ukizingatia kwamba tayari ana mtoto, kitu ambacho kinaleta maswali mengi sana kwamba je, yule mtoto ni wa nani sasa? Hapo ndipo kazi ilipo. Kumbuka kabla hapo Matilda miongoni mwa watu ambao wamewahi kumtongoza alikuwa ni Amani, lakini pia hatufahamu kuna mengine sana, lakini hatufahamu. Sasa je, swali kubwa ni kwamba je, huyu mtoto ni wa nani? Je, ni wa Manyanya au dokta kakosea? Au kute dokta vipimo vyake vimemdanganya? Lakini kuna kitu ambacho kinaweza kikaunganisha pointi au kikajazia kikaonyesha wazi kwamba dokta anachokisema ni cha ukweli. Hapa tukianzia kwamba wameishi na Violet muda mrefu sana kwenye ndoa, hawakuwahi kupata mtoto. Lakini muda mfupi tu Violet alivyotoka nje ya ndoa ameweza kupata mimba, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba huenda mwanaume alikuwa na shida kwa upande wake. Lakini pia ukiachana hayo ni kwamba ukweli Mati alikuwa ni binti tu ambaye haifahamiki kama alikuwa kweli ametulia. Hatujui kama alikuwa kweli ni ana date na Manyanya, lakini hatujui yote kwa yote. Kwa hivyo pointi ya kule kwa Vai inaweza ikatupa mambo mengi sana na kututhibitishia kwamba kitu cha dokta huenda ni cha ukweli. Lakini swali linakuja kwamba je, yule mtoto aliyezaliwa ni wa nani? Nakumbuka tayari taratibu zote za ndoa zimeshakwisha kufungwa na kila kitu kipo sawa kabisa. Sasa je, itakuwaje? Kwa sababu pointi inayofuata ni kwamba inabidi aweze kuenda kupima DNA na majibu yatakayokuja itakuwa ni shida kubwa sana. Basi nikualike hapa Bongo Movie Network, kichwa msingi ni kwamba hakikisha unatujuza hapo kwenye comment kwamba kwa upande wako unahisi huyo mtoto aliyezaliwa, mtoto wa Mati, je, ni wa nani? Na je, kipi kifanyike hapo kwa wewe kama ni wewe? Ungepewa nafasi ya kuweza kutatua swala hili la kuweza kumshauri aidha Manyanya au kumpa mawazo afanyeje, ni kitu gani ambacho ungeweza kukifanya? Basi nikuombe dondosha maoni yako hapo chini, lakini kisha usisahau kubonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike. Hii ni Bongo Movie Network. Basi moja kwa moja tunapoanza katika uchambuzi mzima wa tamthilia hii, kumbuka hapa tunatazama uchambuzi kwa kina, sasa tukizungumzia mambo mengi kwelikweli. Sasa mwanzoni kabisa tuliweza kuona wakati movie inaanza tuliweza kumuona Cindy akiwa amekaa. Ukiachana ile ya kwamba Mudi kupata mimba, kuthibitisha kwamba yule Debora na mimba, tulimuona Cindy akiwa amekaa na yule mfanyakazi wa pale baa alipokuwa akimuuliza Cindy kwamba je, unafanya kazi gani? Kwa sababu wewe tumekuwa wote mtaani, nimekuwa nikikuona ukiuza uji. Sasa je, imekuwaje kuwaje kwa sasa hivi? Mbona umebadilika maisha yako? Nipe siri moja. Sasa Cindy anasema kwamba kwa maisha yako mimi nayatamani. Ukitaka kujua kazi ninayofanya basi unaweza ukachoka kabisa. Sasa je, ni kazi gani hiyo ambayo inazungumzwa hapo? Hapo ndipo kazi ilipo, kwamba bado hatujafahamu kitendawili hicho kwamba ni kazi gani ambayo Cindy anaifanya. Na imani kubwa wewe kaa ni miongoni mwa watu ambao unajiuliza maswali hayo hayo. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha tu unabonyeza neno subscribe, kisha mimi hapa nitakuja nikufahamishe kila kitu. Lakini pia tumeweza kuona namna gani ambavyo Mdeme pamoja na mke wake Ailini walivyo sasa hivi, maisha yao yalivyo huko kijijini ambapo wanaishi ni uswahilini tu, lakini maisha yao kwa sasa hivi yamebadilika kabisa, ni tofauti na yale ya mwanzoni ambao walikuwa wanaishi maisha ya kitajiri, maisha ya mjengo mkubwa, maisha ya kuwa na mfanyakazi. Sasa hivi wanafanya kazi wao wenyewe. Sasa issue inakuja point kwamba Huyu Aileen kwa sasa hivi ndio anayemuongoza Mdeme kwa sababu anamjua Mdeme hana kitu, hana pesa, kwa sasa hivi Mdeme hana kazi ya kufanya. Kwa hivyo wanauzauza genge hapo kidogo, wanapata pesa kutokana na kwamba aliweza kupatiwa mtaji huyu Aileen na mama yake, ambapo kumbuka mama yake ndio yule yule mama yake na Violet. Sasa ukizingatia hapa kwamba baba yake na huyu Aileen ndio yule yule ambaye yupo kule, ambaye yule baba yake na Aileen ndio yule yule ambaye alikuwa amempangisha yule mwanamke pale katika moja ya mjengo mkubwa sana. Sasa kazi ni kubwa sana. Sasa issue nyingine ambayo tumeweza kuiona hapo ilikuwa ni issue nzima ya Debora, ambapo Debora amekimbia hospitali. Je, mama yake sasa atamjibu nini? Sasa issue tukiachana hao pointi ni kwamba hapo kitu cha ambacho kimetushangaza sana ni kwamba Debora hataki kabisa kuweza kuitoa hiyo mimba. Sasa kama hataki kutoa mimba, basi hapo Mudi Muzungu inabidi limkute na kumkuta jela inamhusu. Inabidi aweze kuenda kwenye kifungo kwa sababu amevunja sheria ya taratibu kwamba inabidi ya kumpa mwanafunzi mimba. Kwa hivyo inabidi ale miaka 30 kwa sababu hapo Debora hataki mzaha kabisa, kwa sababu anaogopa kwamba anajua aidha kwamba kuna kufa, kama ikitokea basi anaweza kafa. Kwa hivyo Debora anawaza sana. Sasa hapo ndipo kazi ilipo, kazi kubwa sana. Sasa Mudi atakufanyeje? Kama ni wewe ungefanyeje? Sasa kitu kinachokuja kutokea hapo ni kwamba itafahamika, lakini ataona namna gani atakavyoweza kufanya. Yote kwa yote ni kwamba itakuwa ni kimbembe sana na kazi kubwa sana. Pia lengo ni kuweza kuonyesha yale yanayojiri kwenye jamii. Kwa hivyo wataonyesha namna gani ambavyo matukio kama haya watu huwa wanasolve na inaisha kabisa. Tutapata nafasi ya kuweza kuona. Sasa tukija katika issue nyingine tumeweza kumuona aha, mume wa Sibomana akiwa amelala na Kipepeo. Kipepeo bana alikuwa hajui na meza. Sasa hapa inamaanisha kwamba hii issue imeanza sasa. Manake na Mima japokuwa amewacheka sana, lakini kesho kesho kutwa atataka na yeye aweze kujaribu. Sasa hapa manake majirani hapa na Kipepeo kadata kabisa, katokea kumpenda kabisa huyu mwamba. Sasa hapo maswali ni mengi kwamba je, itakuwaje sasa hapo? Hapo ndipo kazi ilipo, kwa sababu ukizingatia ni kwamba kama ikifahamika au kama Sibomana akija kufahamu kwamba wanadate na huyu mtu au wamewahi kufanya chochote, basi inaweza ikawa shida kubwa sana, kwa sababu hapo awali Jindi ameshawahi kushtukiwa, na ukizingatia ni kwamba imeshaisha ile issue. Sasa hapa itakapofahamika ni hatari, na hapa hamna siri ya mtu mmoja. Kumbuka imeshafahamika kwamba huyu ambaye ni Mima kafahamu. Kwa hivyo na unavyojua hakuna siri ya mtu mmoja, hapo tayari itakuja ijulikane. Tunapomalizia katika hatua ya mwisho wa dokta. Sasa dokta akamwambia hapo Manyanya, Manyanya afanyeje? Hilo ni swali ambalo nilikuuliza hapo mwanzo. Kinachokuja kutokea hapo, Manyanya inabidi akapime DNA na atakuta hapo kuna shida sana. Sasa kitu ambacho kitampa mawazo sana, hapa ndipo Violet atarudi tena. Simu zitaanza kwa Violet. Shida itarudi pale pale, atakumbuka maneno ya Violet kwamba huyu ndio, wewe ndio mume wangu wa ukweli kutoka zamani kabisa. Kwa hivyo bado Violet anakuja. Sasa hapa nataka niweze kufahamu team Violet na team Matilda na team Violet na team Matilda. Sasa je, wewe unatamani timu gani hapa au upo upande gani? Unasupport kwamba Manyanya tu amrudie Vai au Manyanya achane nayo kabisa, aendelee tu kuishi na Matilda? Kazi bado ipo kweli kweli. Niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Manyanya hana uwezo wa kutungisha mimba. Hii inachosha kabisa ukizingatia kwamba tayari ana mtoto, kitu ambacho kinaleta maswali mengi sana kwamba je, yule mtoto ni wa nani sasa? Hapo ndipo kazi ilipo. Kumbuka kabla hapo Matilda miongoni mwa watu ambao wamewahi kumtongoza alikuwa ni Amani, lakini pia hatufahamu kuna mengine sana, lakini hatufahamu. Sasa je, swali kubwa ni kwamba je, huyu mtoto ni wa nani? Je, ni wa Manyanya au dokta kakosea? Au kute dokta vipimo vyake vimemdanganya? Lakini kuna kitu ambacho kinaweza kikaunganisha pointi au kikajazia kikaonyesha wazi kwamba dokta anachokisema ni cha ukweli. Hapa tukianzia kwamba wameishi na Violet muda mrefu sana kwenye ndoa, hawakuwahi kupata mtoto. Lakini muda mfupi tu Violet alivyotoka nje ya ndoa ameweza kupata mimba, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba huenda mwanaume alikuwa na shida.
Kwa upande wake. Lakini pia ukiachana hayo ni kwamba ukweli Mati alikuwa ni binti tu ambaye haifahamiki kama alikuwa kweli ametulia. Hatujui kama alikuwa kweli ni ana date na Manyanya, lakini hatujui yote kwa yote. Kwa hivyo pointi ya kule kwa Vai inaweza ikatupa mambo mengi sana na kututhibitishia kwamba kitu cha dokta huenda ni cha ukweli. Lakini swali linakuja kwamba je, yule mtoto aliyezaliwa ni wa nani? Na kumbuka tayari taratibu zote za ndoa zimeshakwisha kufungwa na kila kitu kipo sawa kabisa. Sasa je, itakuwaje? Kwa sababu pointi inayofuata ni kwamba inabidi aweze kuenda kupima DNA na majibu yatakayokuja itakuwa ni shida kubwa sana. Basi nikualike hapa Bongo Movie Network, kichwa msingi ni kwamba hakikisha unatujuza hapo kwenye comment kwamba kwa upande wako unahisi huyo mtoto aliyezaliwa, mtoto wa Mati, je, ni wa nani? Na je, kipi kifanyike hapo kwa wewe kama ni wewe ungepewa nafasi ya kuweza ku